Na basi baada ya makala hayo ya huku kwetu, moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ya Nakshi ya Wikendi hii leo tukizungumzia masuala ya uraibu, ulevi wa pombe, sigara na mihadarati hapa nchini, kwa sababu utafiti umetolewa hivi majuzi kuonyesha kwamba vijana wanaathiriwa zaidi ama wanaathirika zaidi ama wanajiingiza zaidi katika masuala ambayo yanahusika uraibu kupita kiasi. Studioni kama ilivyo desturi, niko na washirika wenza, wanafunzi vijana kutoka chuo cha MKU. Karibuni katika studio zetu, na vile vile washauri wangu hii leo niko naye Collins Bolo, anarudi anaingia uwanjani kwa muda usiokuwa mrefu, na vile vile Crispus Kimaru aliyekuwa mraibu wa mihadarati na vileo na sasa wewe ni mshauri.
Pombe, pombe.
Karibu katika studio zetu.
Asante, asante sana.
Pengine tu kwa ufupi kwanza, kabla hatujaweza kuzungumza mengi, tupatie historia yako tu kwa ufupi.
Yeah. Kwa majina mimi ni Crispus Githae Kimaru, kwetu ni Nyeri.
Naam.
Mimi ni wa miaka 44 na nilianza kunywa pombe nikiwa miaka 19, kabla hata niingie university, chuo kikuu.
Naam. Naam.
Na kutoka hapo nilikuwa nafikiria tu ni starehe, baadaye ikakuwa ni shida, addiction.
Addiction.
Kabla hata nimalize chuo kikuu, already nilikuwa nimeanza kunywa chang'aa, nilikuwa nimejaribu kutumia bangi nikaona si haishiki, nikaona pombe, busaa, chang'aa, hiyo ndio ilikuwa ndio nilikuwa napanda, naendelea tu kupanda.
Haishiki tena. Ulikuwa unaendelea ukiupgrade kila ukisoma.
Baadaye after campus, mi ni mwalimu, nimesomea ualimu, sasa ni mshauri, lakini hapo chuo kikuu nilikuwa nimesomea ualimu na sikupata kazi ya ualimu, lakini kwanza niliingia kwa kampuni ya Safaricom na baadaye nikapoteza kazi juu ya pombe.
Na vile vile mshauri sasa. Naam. Naam.
Baadaye nikarudi kwa ualimu sasa, pia nikapoteza kazi mara ya kwanza, mara ya pili.
Naam.
Mi ni wale walimu walikuwa wanaingia kama umelewa, najua hawa vijana wanaelewa, na kazi nilikuwa nafanya mzuri.
Na unaacha wanafunzi darasani, unasema ngoja nikimbie kidogo nika.
Hata kuna nakumbuka siku moja nilipata pesa baada ya kuajiliwa. Nilingojea miezi 3 kabla pesa ingie. Pesa ikaingia na nilikuwa nafanya invigilation pale kwa darasa. Mi nikatoka nikasahau hata wenye nilikuwa nafanya, ilikuwa hivyo.
Naam. Naam.
Kwa miaka 17 niliteseka na pombe mpaka mwaka wa 2017. Hapo ndio niliweza kubadilika. Nilikuwa nimepoteza kila kitu, afya imedhoofika na nilikuwa hata nimejaribu kujitoa uhai mwaka wa 24, 2014, na hao yote mi husema ni Mungu saizi.
Naam.
Baada ya kuacha pombe, uraibu wa ulevi, nikarudi nikasomea sasa ushauri ili niweze kusaidia especially hawa vijana.
Naam. Kuwasaidia wengine. Kitu gani umesema mwaka 2014 ulijaribu kujitoa uhai, umepoteza kila kitu.
Ndio.
Ni kitu gani kilikupeleka pale rock bottom kufika kwamba maisha yako hayana thamani?
Wakati huo nikitumia mi sikuwa najua shida iko wapi, lakini baadaye nikakuja kujua ni low self esteem, ile kutojiamini. Maybe mi nilikuwa na matumaini kubwa sana kwa maybe hata pale chuo kikuu nitaingia kufanya course kama I wanted to be a lawyer. Mi nilikuwa nataka kuwa lawyer. Hayo yote matumaini sikufaulu. Nikaona wengine wangu wenye tulikuwa nao shule ya upili wamefanya mambo kubwa. Kutoka hapo hiyo low self esteem, kila saa nikikunywa nilikuwa naona saa niko sawa,
Naam. Naweza kufitin sasa.
naweza kufit in.
Okay.
Pia sikuwa nimejiamini ile mpaka kwa maybe relationships, ile kuongea na hata warembo lazima ningekunywa ili niweze kujituma
Upate confidence na mistari uweze kujituma.
niweze kujituma.
Nikiangalia masuala ya familia.
Yeah.
Je, familia yako ilichangia wewe kujihusisha katika masuala ya ulevi?
Familia, mi nimelelewa kwa kanisa na huko kwa village. So familia pengine siwezi sema ni familia ilichangia. Pengine ni mi mwenyewe venye my personality, venye mi nilikuwa mi mwenyewe. Lakini kwa kazi yangu kila siku mi hupata watu hawa vijana wadogo wenye familia imechangia.
Naam.
Na wao pengine hata familia hawajui wamechangia. Wazazi hawajui wanachangia.
Wanachangia.
Wanafikiria wanasaidia hawa vijana wao. Yeah.
Sasa unajua sisi nataka ni leo tuko na vijana live katika studio zetu. Nataka wao watu. Mimi swali moja tu, Bahaja akisongea hapa karibu. Naam, Bahaja akisongea hapa karibu, swali kwa vijana ni kwamba ni kitu gani kinawapatia msukumo ya kwamba waanza kujihusisha Na matumizi ya madawa ya kulevya, matumizi vileo. Kwanza kwa wanafunzi wa university wengi wanaathirika na pombe. Ni jambo gani ile? Maana mzazi wako amelipa fees, yuko na matumaini, you have your dreams, you have your hopes, lakini unaamua ukiingia katika chuo kikuu pombe ndio rafiki yako.
Si hayo tu Mwanaisha, wasichana siku hizi haswa hapa Nairobi nasikia wanavuta ndom sana, bangi.
Naam. Bangi.
Maswala kama ni yapi yanafanya kuwapelekea huku?
Mpoteze maisha, muyatupe maisha yenu. Naam.
Mwanaisha, nashukuru sana kwa fursa hii. Kama vile mshauri amesema, pia mimi nilikuwa mraibu lakini nikaacha. Sasa ile
What triggered it? Kitu gani kilikupeleka huko kwako?
kilipeleka, nasema tutalaumu teknolojia kwa sababu saa hii unapoingia mtandaoni kila mtu anajaribu kupost ile anakunywa. So ile wewe una kila mtu anashindana, imekuwa mashindano. Alafu sasa society imefanya imekuwa social norm, mazoea ya kawaida.
Naam.
So leo nikikunywa Black Label, mimi ndo cool person. Mwanaisha akikunywa ile cheap, yeye ndo. So tunashindana, alafu tunaweka mtandaoni. Sasa unaona wanasiasa wanaenda mahali, wanaburudika, wanaweka. So sisi kama vijana wadogo tunaona kumbe maisha inafaa kuwa hivi, starehe inapigwa hivi na hivi na.
Aha. Sasa addiction yako ilikuwa ni kutokana na nini?
Kitu yangu
Ukisema technology ni kwa sababu ulikuwa wenzako wanashindana na ukajikuta hapo, ama pia pressure ya kuonyesha mimi najua kuzipiga hizi.
tunasema ni peer pressure. Peer pressure. Unaonyesha watu tunajua kulingua hii sekta.
Aha.
Asante.
Lete. Kuna msichana hapa.
Wote mwingine? Naam.
Msichana pia naye atuambie upande wao.
Asante sana Mwanaisha kwa hii fursa. Ya pili ni ile peer pressure. Unaona marafiki wako wanakuacha ukiwa kwa room peke yako na unaboeka sana, so unawafuata uende ufanye chenye wanafanya. Hiyo peer pressure. You want to follow them.
Lakini kwa desturi zetu za Kiafrika na pia misingi ya kidini, lakini acha nikuwe bias kidogo kwa watoto wa kike. Ni nadra, kitambo ilikuwa ni nadra sana kumwona mwanamke anakunywa pombe. Na hata kama yuani alikuwa anafanya kwa siri bila kuonyesha kwamba mimi nipo. Siku hizi ndio imekuwa ndio mtindo. Ukiangalia kina dada ndio wanazipiga zaidi kushinda hata kina kaka. Sasa kama mtoto wa kike uko katika kitu gani kinafanya kina dada nyinyi haswa kujikuta kama ni lazima na mimi kama jamaa wanaangusha kreti moja nami nitaangusha ngapi? Mbili. Why? You being a woman, being a young lady, kwa nini unajaribu kushindana na tabia ambazo kwa kawaida tumefikiri ni za wanaume?
Nadhani ya kwanza, unaona malezi. Kuna familia ambazo unaona wazazi wanakunywa mbele yao watoto. Sasa mtoto anaenda kufanya vile mzazi anafanya, ana practice vile mzazi anafanya.
Aha. Anaiga.
Akiingia kule chuo kikuu, anapatana na wa marafiki, anaungana na wao. Ile kitu niliita peer pressure bado.
Aha. Peer pressure. Naam. Mwingine, kwa nini mnajikuta katika starehe za mihadarati na pombe kupita kiasi na sigara kubwa kubwa?
Hiyo kwanza, hiyo kwanza.
Hai, simama kaka.
Sigara kubwa inachanganywa na kila kitu hapo ndani.
Okay, kwa majina naitwa Nelson Hamisi. Mi nikisema sababu ingine ni pia kuwa wealth, yani mtu background yako kama watu wazazi wako wako na pesa mingi, unafika huku majuu unaona uko na pesa mingi mpaka unashindwa cha kufanyia. So you don't know how to control your money. Unasema tu acha niende nibaishie rafiki yangu pombe, unajikuta pia hiyo peer pressure ishaanza kuleta, ushaanza kutumia hiyo pia ushasema I have enough money, I can buy anything I want, unaanza kununua hizo drug abuse. I think wazazi wanafanya ni wapunguze hizo pesa mingi wanapewa watoto so that wasikuwe na pesa mingi kwa kutumia excess.
Naam.
Unajua mtoto maskini, wewe unafikiria tu kusoma nisaidie jamii yangu, hauna pesa, hauna pesa kwenda kununua rafiki yako, so just tell them mimi sitaenda na nyinyi juu huna pesa.
Unajua wazazi wengi, nafikiri wazazi wengi Kenya ni middle class.
Mwanaisha.
Watu waliopeleka watoto wao universities si wale ambao wana pesa nyingi kupita kiasi. Sasa nyinyi watoto, wanafunzi, vijana, wazazi ambao wazazi wenu ni middle class, wana afford kuwalipia fees pengine na chakula chako cha kila siku. Hizi pesa mnapata wapi za kutumia vileo kupita kiasi? Zinatoka wapi?
Ni kweli, lakini Mwanaisha, kuna kama mihadarati mingine kama jaba ambao kwa sasa sikia stori za jaba pia msisahau jamaa, maanake ile ni 50 bob tu, na sio watoto wa kitajiri, watoto wa kimaskini tele.
50 bob tu.
Sasa sijui ni stress, sijui ni nini.
Wanajikuta humo ndani. Naam. Wapatie microphone, kina dada wamecheka sana nilipouliza pesa zinatoka wapi. Nataka wanipatie majibu hapo. Masponsor na private investors tuwaone. Naam.
Kwangu naweza sema ya kwamba matumizi ya mihadarati ni kama kwa vijana tuseme wenye wako shule saa hizi chuo kikuu. Inaanza kama tabia pale nyumbani ambako Mtoto ama mwanafunzi anaelewa pahali ambapo hakuna parental, anasema parental control monitoring. Na ile imekuwa kama tabia.
Naam.
Kama ulivyosema kuna ile si jaba ama si what, lakini ile ya kwamba huko nyumbani umezoea kutumia, huko umelelewa kwenye mazingira ambayo watu wanatumia hizi dawa za kulevya. Na ukikuja hapa chuoni utapata ya kwamba bado kuna ile tabia na bado kuna ile addiction.
Vizuri.
Weka mic karibu.
Bado uko na ile addiction, ndiposa sasa utaendelea kufanya hivyo. Asante.
Okay. Na kina dada, pesa za vileo zinatoka wapi?
Msichana,
Maana hasla najua haitoshi hiyo 500 500.
Alafu unajua kwa wasichana wanaingiza haraka kwa sababu hata hawalipi, wanaambiwa kujia, kujia vitu.
Hawalipi. Ingia twende. Naam, mpe mrembo hapo, simama. Umetabasamu sana, nimegonga ndipo. Microphone karibu nawe kabisa. Naam.
In contrary to kenye rafiki yangu amesema, nadhani wanafunzi wa chuo kikuu wanajiingiza katika matumizi ya mihadarati kwa sababu ya umaskini. Umetoka nyumbani hauna pesa ya kutosha, alafu unapatana na rafiki yako mwenye ako na pesa mingi, wewe hauna kabisa. So unaweza jipata umeingia katika depression, katika stress. Kwa hivyo unatumia haya madawa kupunguza ndio usifikirie hiyo shida unapitia. So unapata most of the times wanafunzi wanatumia hizi madawa ndio wakue hawataki kuona reality venye uko. Alafu sisi wasichana, the girls, tunapata wazee wa baba, private investors, wako na pesa na sisi tumetoka kwa background yenye hatuna pesa. Wanatuita kila weekend, wanatunulia pombe ya pesa mingi. Unapata mtu anakununulia pombe ya rent yako weekend moja. So hiyo inaweza changia.
Is it free lakini hiyo pombe anakupatia bure?
It's not free, but
So what's the catch?
Nalipia ni?
Kuna different mode of payment.
Ala.
Kuna wanalipa na pochi la biashara. Alafu unaweza pata wanafunzi wa chuo kikuu heri wakose pesa ya kukula, lakini wasikose ya kwenda sherehe.
Pesa ya pombe.
Asante.
Mpigeni makofi kwa kusema ukweli.
Bahati.
Ukweli.
Heri vijana wapate pesa ya pombe, lakini heri wakae bila kula, lakini wanywe. Nitakwenda moja kwa moja kwa mshauri amefika. Bolo Collins, umesikia wakizungumza vijana. Sherehe, starehe, ulevi mbele kwanza kuliko athari zake kwa maisha yao. Kwa nini vijana siku hizi tulifikafikaje hapo ya kwamba tabia ambazo zilikuwa ni nadra sana kuonekana siku hizi ndio imekuwa mitindo, mashindano kwa wanawake na wanaume?
Shukran. Karibuni kuna mwanafunzi mmoja wa chuo nilikuwa nikimtibu kwa sababu ya ugonjwa ambao unatokana na chembechembe za sumu ya pombe. Na moja ya mambo ambayo inafanya watu wengi vijana katika hiyo umri kuingia ndani, kwanza ni kutojijua. Nikiuliza tena swali kwao, wewe ni nani? Utapata kwamba tangu anze elimu yao ya msingi mpaka sasa hakuna darasa ambalo linafunzwa mtu kujielewa na kujifahamu yeye ni nani. Na wengi hata ambao nimekuwa nikifunza ambao katika vyuo vikuu wanajitambulisha kutokana na taaluma ile ambao wako nayo. Usipojijua utapata mazingara ambayo atakuwa na kutia pressure ili uanze kujifananisha na wengine.
Ndio hiyo peer pressure.
Ndio peer pressure inakuja. Kama kijana alikuwa ni mtu ambaye anatoka jamii ya kidini, kule kwa ametoka, babake pia alikuwa ni bishop. Sasa alipoingia tu ile first year tu hivi mara moja kuna ile invitation, ile party inapigwa kwa wanafunzi wa first year. Jamaa akaingia ndani.
Ndio aliyompata Crispus.
Pia ndio alipata. Jamaa akakuwa introduced hiyo siku, kugonga tu hivi akajisikia yuko mbingu. Hapo ndo ilianza msururu wa kupata ugonjwa wa kileo cha ulevi. Lakini shida ingine sijui story yake namna gani, wamejaribu sana njia nyingi kusaidika, akapelekwa katika matibabu mbalimbali na baadaye tutaongea mambo hayo. Kwa sababu ya kutojielewa na kutoelewa kwamba hizi chembe chembe za sumu za pombe zinaweza kuletea ugonjwa ambao kwa Kiingereza ni alcoholism, ambao ni addiction, ni muhimu. Sababu mtu akijua kwamba mbu inaleta malaria atapambana kuiua. Lakini usipofahamu kwamba huu mvinyo ndani yake kuna kemikali inaweza kuletea ugonjwa, utapata kwamba utaichukulia katika njia ya ustaarabu.
Lakini baadhi na search na watetea, lakini wanasema tunatumia vileo kwa sababu hatuna matumaini katika maisha. Kama alivyotangulia kusema tunajaribu kufitini. Kama ulivyosema hawajijui. Na pombe ni kitu is the easy way kwao, it is the easy way out, quick solutions. So sasa wanafanya kwa sababu nataka, lakini ndio njia ya kipekee ambayo pengine nafikiri ama inaweza kunipunguzia matatizo yangu.
Kabla ifike hapo ya kusema kuwa imekuwa addiction, kila mmoja wao huanza kama starehe. Kuna ile stage ya kwanza inaitwa experimentation. Wao hufanya tukiwa sana sana secondary ama ukiwa high school,
Friday, secondary
High school.
ndio unaanzia hapo. Lakini baadaye vile tu Collins anasema, baadaye unapata pengine kijana mmoja wa hawa ako na low self esteem, ako na anxiety issues, pengine ile familia ametoka kwa kulikuwa na vita.
Naam.
So wakati anaanza kutumia bangi ama anaanza kutumia muguka ama pombe, anapata ni kama dawa. Ile anxiety inashuka. So yeye sasa si starehe tena. Within mwaka mmoja ama miaka miwili already sasa ile imekuwa ni addiction.
Naam.
Sasa kutoka hapo inakuwa sasa lazima aone mshauri ama aone daktari ili atibiwe.
Daktari. Naam, kabla sijarudi kwao, Bolo, pengine tueleze.
Kutojielewa, kutojifahamu, kutojijua na pia kutokuwa na picha kamili, yani jinsi gani ungependa kuwa siku zijazo. Sababu watoto wengi wakisoma, nataka usome uko namba 1 2 3. Kitambo kuwa umefika university, lengo lako ni kwamba tangu utotoni uwe juu ya wanafunzi wengine.
Naam. Wengine. Kwa hivyo maishani pia utakana uwe juu kushinda wengine.
Yes. Ikija taaluma, unataka taaluma ambayo imebobea kwa wakati huo, ama taaluma ambayo kule umetoka vijijini kuna mtu fulani alichukua na kafaulu.
Naam.
Kwa sababu hujajifahamu na lengo lako ni kujifananisha na wengine, ni rahisi kuwa chambo wakati ule ambapo mambo kama yanakuja.
Anakuja.
Lakini ukianza kujifahamu kwa mapema itakusaidia. Nililelewa katika mazingara ya kambi ya jeshi ambapo watu wengi pombe ni bei rahisi, inapatikana katika njia ya urahisi. Lakini nilipofikia miaka 15 nikiangalia yale mazingara vile alivyo, nilitoa kiapo ya kwamba sitawahi ruhusu pombe, bangi, nini kuingia katika mwili wangu. Mpaka leo situmii.
Naam.
Hata nikienda kufanya kazi yangu ya ulumbi, kazi yangu kama mwanasaikolojia, kokote kule ukitoka utasema mbobea, umeongea poa kabisa, chukua, naambia situmii. Na bado najisikia mimi ni mwanamume.
Unajua si ati vijana hawa hawajui athari za pombe. Katika shule ya msingi tumefundishwa, shule za upili tumefundishwa, mitandao zipo, mifano ipo. Lakini mbona you can't say no to free alcohol? Nije leo niambie haya basi mwazitaje Black Label ziko hapo. Je, mimi si mraibu, kwa hivyo sijui hata hayo majina yanaitwaje. Ama kuna changama, kuna mnaita tembo la mnazi lipo.
Tembo la mnazi pia liko kule Kilifi.
Mbona mnaweza kusema no, this is not for me, kama vile Bwana Bolo alivyosema? Who wants to go first? Will you say no to free alcohol?
Simama.
It's a Friday.
It's a Friday.
Sato leo.
Kenye naweza sema, unajua tunaelewa kwamba hatukunywi forever. Unaona? Ni wakati wetu ambapo tuko nao mchache tu, muda mchache.
Mbinguni tutapatiwa mili mpya.
Unaona? Tunaelewa kwamba kuna stages, tukimaliza shule hivi unaenda kwa kazi mali, for example, you will be held up, family issues.
Naam.
So it's not that ati hao vijana wako hapo for quite long time. So kuna ile tena pia kitu ingine inakuwa imekuwa kama imekuwa kama desturi, wakati unasoma hivi lazima pia ubalance.
Kwa sababu ya muda naweza kimbiza kidogo. Naam.
Ni balance diet.
Okay.
Yeah.
Naam. Unajua ningependa uendelee lakini naambiwa muda umetupa kisogo. We need a solution. Je, suluhu ya matatizo haya ya vijana watajinasua vipi hawa katika mitego ya kutumia pombe haramu kwa haraka?
Njia ya kwanza ni lazima katika mfumo wetu wa elimu tulionao sasa tulete katika zile masomo tunasoma, tusaidiwe katika kuwa katika hali ya kujifahamu na kujielewa.
Naam.
Malezi. Kila mzazi yapasa ajue kwamba ulezi anaofanyia watoto wao ndio itaonekana baadaye. Kumaanisha kwamba tabia za mtoto, si ndio, ni matunda ya ulezi kutoka nyumbani.
Naam. Naam. Wa mzazi. Naam. Naam.
Like,
Bwana Crispus.
Familia Familia lazima ziungane sababu hawa watu wengi unapata wako kwa addiction, utapata zile familia wametoka kuna mashida. Familia kama vile tu Collins amesema, wazazi lazima waelewe watoto wao na waelewe hii si generation moja. Lazima wasikize hawa watoto. Hawa watoto wako digital, wako tofauti na wazazi, na wazazi lazima wasikize. Juu ni kama sasa hawa, ni kama si hawako familia moja. Lazima waelewe ili waelewe mashida zao. Na waache kuforce hawa watoto waishi maisha yao.
Lakini wanasema sio vyote ving'aavyo ni dhahabu. Na starehe kwa vipimo. Na kuna masuala wanasema ati mbinguni tutapatiwa mwili mwingine. Urongo. Hakuna ile kwenda akarudi akatuambia mpatiwa mwili mpya.
Na vijana tuwaambia, Usikubali kupewa nguo na mtu ambaye anatembea uchi.
Utunze mwili. Naam.
Huyo mtu ataka kukupatia wewe pombe, yeye mwenyewe hali ni hiyo.
Na vile vile tumekuwa na special guest, my daughter alikuwa hapa, Ariana. Mko salimie. Wakuone kusimama kidogo mama tukusalimie. Amekuja kutembelea mamake akiwa studioni. Mimi naitwa Mwanaisha Chidzuga na mwenzangu
amefanana na babake yule mtoto, wala si mamake. Seneta Mla Mamba. Mimi naitwa Ahmed Bahajj. Tukutane.
Kwa shaka asanteni sana, weekend njema. Thank you.